Hello, habari, kwa majina naitwa Enele Bowden. Na imani haujambo, lakini naomba unipe muda wako ili niweze kukuhudumia, pia niweze kushare na wewe mambo machache. Kuna swali ambalo lilikuwa linanitatiza mara nyingi, nilikuwa najiuliza. Hivi kwa nini watu wanakuwa wanakuja na namna tofauti tofauti, unakuta wote ni Wakristo, lakini hao wanakuja na perception zao, hao wanakuja na doctrine zao, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, hao wanaongea hili, alafu wote sisi ni Wakristo. Yaani wote ni wa mtu mmoja. Wote ni mafollower wa Christ. Lakini kwa nini kunakuwa kuna mpasuko, kuna mgawanyiko? Nikaja kugundua jambo moja, ni kwamba watu wengi wanapokuwa wanasoma Biblia, wanaposoma maandiko, wao wanabeba maandiko kulingana na tafsiri yao wao wanavyoona. Kumbe ndani ya maandiko ya Biblia ndani yake kuna neno. Ile neno ndio pumzi yenyewe, ndio uhai wenyewe. Kwa maana watu wao wanaamua kutafsiri neno la Mungu kulingana na wao wanavyoona. Na maana kama wanamlimiti Mungu, wanataka kumwambia Mungu hapa ni hivi, Mungu hapa ni hivi, hapa ni hivi. Lakini kitu ambacho watu wanakuwa wanakosea ni kwamba wanashindwa kuwa humble, kuwa wanyenyekevu kiasi cha kutosha ili kwamba lile neno linalopatikana ndani ya maandiko liweze kuwafundisha wao. Kwa sababu ukiwa mnyenyekevu mbele ya Mungu, utajua Mungu anaongea nini kupitia kwenye lile neno. Kwa sababu hii Biblia au maandiko matakatifu yameandikwa na watu wakiwa inspired na Roho Mtakatifu ndani. Na wewe kama umempokea Yesu Kristo leo kabisa, ulimwamini ndani yako, ukamkiri, katokea umemkiri kwa kinywa chako, ndani yako naye huyo Roho Mtakatifu ambaye aliwa-inspire wale watu kuandika neno la Mungu. Kwa sasa wewe unataka kutumia nafsi, unataka kutumia akili yako tu kuweza kutafsiri yale maandiko. Unakuwa unakosea na uwezo ukamexperience Mungu kwa ukubwa huu ambao unakuwa unataka au ambao Mungu alikuwa anataka wewe umexperience. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi kuweza kuwa humble. Ukiweza kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na wewe ukaweza kupata mafundisho sahihi, yatakusaidia sasa kuweza kujua lile neno unapokuwa unasoma Biblia. Utaweza kujua unapokuwa unamsikiliza mtumishi fulani, ule ujumbe atakao kuambia sio akili yako tu, lakini Roho Mtakatifu ndani atakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni neno la Mungu kweli, ndani yako Roho Mtakatifu ndo ambaye atakushuhudia na wewe utaweza kujua kwamba Mungu anakusudia nini katika maisha yako au Mungu anataka ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusiwe watu ambao tunataka kumlimiti Mungu sana kwa kutumia akili zetu, ili mradi tu watu watuone kwa namna hii au watuone kwa namna hii. Mwache Mungu yeye afanye kazi ndani. Ndio maana amekupa Roho Mtakatifu ndani yako. Ukisoma neno la Mungu usianze wewe kujipa definition zako, usianze wewe kuweza kumpima Mungu kulingana na wewe akili yako inapofika. Mungu wetu ni limitless, Mungu wetu ni mkubwa sana. Usimlimiti Mungu, unakuwa unakosea. Kama watu waliokuwa inspired na Roho Mtakatifu wao ndio waliandika Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe nani unataka tu kusoma neno la Mungu bila kumtumia Roho Mtakatifu ndani yako? Acha yeye aweze kudadavua kila kitu ndani yako ili uweze kuwa huru na uweze kujua unaenda vipi na Mungu anaongea nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 4:12 pia inaelezea neno la Mungu ni lina nguvu, neno la Mungu ni kweli, lakini neno la Mungu ni kama upanga ulao kuwili, ina uwezo wa kutenganisha nafsi pamoja na nini na roho. Kwa maana neno la Mungu ukishalisoma, kama kweli uko mnyenyekevu kiasi cha kutosha, utaambiwa haya ni mawazo yako, lakini huyu ni Mungu anaongea. Kwa wewe inabidi ufuate sasa Mungu anaongea nini na wewe. Ndio maana una Roho Mtakatifu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba Mungu akujalie, akupe hekima, maarifa uwe nayo, tafuta maarifa ndani yako ili aweze kukusaidia wewe uweze kujua hizi taarifa zinakwenda kwa mfumo gani. Maana usipokuwa na maarifa, usipokuwa na taarifa, utabebwa bebwa tu. Na sasa hivi dunia ishachafuka, manabii wa uongo wapo, watumishi wa uongo wapo, watu wanaingia tu ili mradi, wanasema tu ili mradi. Kama wewe ndani huna maarifa ya kutosha, utabebwa, utasombwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwa sana ndugu mtazamaji wangu, nakupenda sana. Blessings, na Mungu anatupenda zaidi. Tusimlimiti Mungu, tuache Mungu aitwe Mungu, alafu yeye afanye kazi na sisi. Haleluya.